Dola katika maendeleo. Kwa hiyo serikali ije na mfumo mzuri wa kuimarisha ukusanyaji kodi. Lakini pili, serikali ijitahidi kupunguza zile nafasi za kupunguza kodi kwa wafanyabiashara wakubwa, badala yake iwahurumie wafanyabiashara wadogo, hasa wafanyabiashara wakazi wa Uganda wapewe tozo dogo, wafanyabiashara wakubwa na wa nje wapewe tozo kubwa, kwa sababu hawa ndio ambao wananufaika na wengine mali zao wanarudisha nchini mwao, wakati wafanyabiashara wa Uganda wanaendelea kubaki hapa nyumbani. Kwa hiyo uwiano wa kodi uwe tofauti. Mfanyabiashara mdogo achajiwe kodi ndogo, mfanyabiashara mkubwa achajiwe kodi kubwa. Mfanyabiashara mkazi wa hapa Uganda kiwango chake kiwe ni tofauti na mfanyabiashara ambaye ametoka nje ya nchi. Kama tutaweza kufanya hivyo, basi tutakuwa na viwango rasmi na wafanyabiashara wataridhika na hawatoshindwa kulipa kodi, kwa sababu wote wanaelewa manufaa ya kodi. Lakini kubwa zaidi, sasa serikali itumie kodi hii kwa maendeleo ya taifa na wananchi waone maendeleo ya taifa lao kutokana na kodi ambazo zinakusanywa. Ikiwa hivyo, wananchi watalipa kodi kwa moyo mmoja.
Asante sana. Toka Kampala, Uganda, mimi ni Bajuma wa Channel Africa Radio.
Shabash, mpendwa msikilizaji, kilicho na mwanzo daima hakikosi kuwa na mwisho, nasi ndipo tumefikia mwisho wa makala ya Sura ya Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Channel Africa, Johannesburg, Afrika Kusini. Kwa niaba ya wote waliosikika katika matangazo haya, pasina kumsahau fundi wangu wa mitambo Teboho Moseo, ni mimi mtangazaji wako Mohamed Guled nikikuaga kutoka Auckland Park, Johannesburg, Afrika Kusini. Matangazo yanayofuata ni katika lugha ya Kifaransa, nami nasema au revoir hadi tutakapokutana tena kesho wakati kama huu. Kwa heri.